Na kwingineko, WAUGUZI wanaohudumu chini ya muungano wa KNUN tawi la Elgeyo Marakwet wameanza rasmi mgomo wao wakishinikiza serikali kuu na ile ya kaunti kuheshimu mkataba waliotia saini ikiwemo ajira ya kudumu kwa baadhi ya wauguzi, kupandishwa vyeo na pia serikali ya kaunti hiyo kutii mkataba wa CBA wa mwaka wa 2025/2026. Kwa mengi zaidi, hii hapa taarifa yenyewe.
Wakiongozwa na katibu wa muungano huo Benson Biwott, wauguzi hao wameapa kutorejea kazini hadi matakwa yao yatimizwe vikamilifu, huku akishinikiza wauguzi wote katika kaunti hiyo kutorejea kazini.
County Government of Elgeyo Marakwet through the Public Service Board must confirm all the nurses who are on contract to permanent and pensionable.
Wauguzi hao aidha wamesema ni jambo la kuvunja moyo kuona idadi ndogo ya wauguzi ambayo wanadai ni chini ya 400 kushindwa kushughulikiwa na serikali ikilinganishwa na kaunti zingine.
One of our demands is that the national government through the Ministry of Health must issue letters to all our UHC nurses immediately.
Hata hivyo, wameapa kulemaza shughuli za matibabu hadi pale serikali itatekeleza mkataba huo ambao wanadai serikali haijachukulia maana.
They have not honored, they have not created the office, they have not advertised for the position, and we are now demanding that we shall be on strike until all our demands are met and implemented.
Nikiripotia TVMagharibi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, jina langu ni Makena Valerie.
Hatutaiacha.